Na sitaongea kwa sauti ya juu sana juu sauti imeharibika. Ba ningependa niongelee mada moja ambayo imenigusa roho, Bwana Spika. Mada ya kwanza yenye inauliza viongozi ambao wanatoka Luoland and every other part of Kenya. Je, wanajali mwananchi ama wanajijali? And I want to tell you this, members wa bunge wa Jacaranda, hakuna kiongozi mwenye amewahi kuwa na hakuna kiongozi mwenye atawahi kuwa mwenye anakujali. Hata mimi hapa mwenye naongea hapa leo hii, mkinichagua, you must keep me on toes ndio nikujali. Hakuna venye mwanasiasa anaweza kuja kwako, Bwana Spika, huyu mwanasiasa hajakwambia hata kitu moja atakufanyia akiingia uongozi, na unamchagua anaingia kwa uongozi, then you expect this leader akuwe responsible akujali wewe mwananchi wa chini. Hiyo ni ndoto yenye tunafaa tutoke, ndo sisi pia tupate wenye wanatujali kwenye uongozi, Bwana Spika. And this is where we get this thing wrong every time kama wana Kenya. Mtu anakuja hapa na siasa yenye hata we ukiona peke yako, it can never be practical and it can never be realized. Na unaenda kwa debe, unaweka kura yako ya kwamba huyu ndo mwenye anafaa. Then after ameingia kwenye kazi, Bwana Spika, then unakuja hapo unaanza kusema hajakufanyia kitu. Ulimchagua akufanyie nini? And if we be very factual, Bwana Spika, and I want to take it from the level of presidency, huwa tunakuwa na debates ya wenye wanagombea kiti cha urais, Bwana Spika. Nimekuwa nikisikiza manifesto ya each and every member mwenye amepeleka jina yake anataka kuwa rais. And I want to tell you one thing here, Bwana Spika. Both sides venye nilisikia even in 2022, as much as hakuna mahali walipatana, lakini ukiangalia manifesto yenye ilikuwa 2022 in both sides, including side yenye nilikuwa ya Raila Amolo Odinga, 50% ni vitu yenye haingekuwa ina make sense na ni vitu haiwezi fanyika kwa ground, Bwana Spika. Kama rais anakuambia na hii uchumi ya Kenya ati every month unapewa 6000, then unakubali. Then William Ruto anakuja anakuambia, Bwana Spika, ati pesa mfukoni, bottom up, then unakubaliana naye, unapiga kura. Kuna shida mahali yenye tuko nayo, and our MPs all along wamekuwa wakipiga siasa ya wenye wako juu. Ati William Ruto akisema huyu MP anaenda,
Wise man.
Raila Amolo Odinga alisema huyu MP anaenda, then you expect huyu MP akutetee Mumias Sugar iendelee kufanya kazi. Mwenye amekuwa empowered cannot support people and they will not empower you ndo wapate wenye watarusha mawe in 2027.
So that you support. Correct, Professor.
So do not expect that. If you want a leader mwenye atakuwa na kujali, you must sit on the table na mdiscuss, mkuje na strategy na MOU zikuwe signed, and that is when utakuwa na akili ya kusema huyu kiongozi atanijali, Bwana Spika. Na nataka kumaliza nikikwambia ni vipi tutaketi kwenye meza na hawa watu na tuchore MOU na isainiwe, Bwana Spika. We must be together, and as a people of Bunge la Mwananchi Jacaranda, we must come together and speak one language. Na tukiongelea one language, kiongozi anakuja hapa anatuambia sera zake, Bwana Spika, na kwa hiyo sera yake anatuambia sisi tunaingia aje, na hiyo MOU inaandikwa and both parties must sign it, and MOUs are binding. The moment wameingia kwa uongozi wakose kufuatilia ile MOU, Tuko na haki kwenda kwenye koti na tufuatilie, Bwana Spika. And I rest my case.
Thank you.
Mike, kijana mdogo. Mi nataka kuongea mambo ya wabunge wetu, ya mambo ya sugar, ya kampuni zetu za sukari. Mimi nikisema hivi, mimi nataka kuongea na wabunge wenye wanatoka Nyanza na wabunge wenye wanatoka Western. Wananchi waliwachagua na kazi yenye tulikuwa tukiwachagua hamjatufanyia. Kama makampuni zetu zinaanguka za sukari na nyinyi tuliwachagua, mbona tuliwachagua? Mjiulize, huu mwananchi wa kawaida amekupea kazi, uende umfanyie kazi. Jiulize we kiongozi wetu. Sana sana nataka kuongea na mwanabunge wetu wa Nyando, Jared Okello. Tuko na miwani pale imeanguka. Umefanya nini? Na saa hii mnasifu ati tuko kwa broad base na kampuni zetu za sukari zimeanguka. Na hizi kampuni zinauzia watu binafsi. Kama nyinyi wabunge mnafanyia nini wananchi? Ndio wananchi waone kazi yenu. Mimi kama leo nasema hivi, afadhali uchague Mwindi ama uchague kabila nyingine, juu nyinyi tumewapea kazi, hakuna kazi mnatufanyia. Na kila mara mkikuja kwa miaka 5 inaisha, mnarudi tena mnatafuta kiti. Na leo mimi nataka kuambia wananchi wote wa Kenya, leo nataka niwaambie, ukichagua kiongozi, angalia kiongozi wako amefanya nini. Akirudi tena kutafuta kura kwenyu, mlize, tulikupea miaka 5, ulitufanyia nini? Kampuni zetu zinaanguka, tunaangalia tunauza kampuni zetu kwa watu binafsi. Na hii serikali yenye inaongozwa na William Samoei Ruto, nataka unisikize kwa makini rais. Wewe ulikuwa ni rais na tulikuchagua kama ukisema wewe ni hustler. Na mbona unachukua kampuni za hustler unaweka unauzia watu wenye wako na pesa? Chukua kampuni zetu rudishie ikuwe kwa serikali, kampuni zetu zisimame. Si tunachukua sukari zetu, tunachukua sukari tunanunua zenye zinatoka kwa nchi zingine, na si pia tuko na makampuni zetu. Na wakulima wetu pia wao mavijana wapate kazi ya kulima. Tuko na mashamba pale tunaweza lima miwa na kampuni zetu zisimame. Ikitoka kwetu kulima sisi wenyewe binafsi, hatuwezi chukua kampuni zetu tunapea wale matajiri. Rais, mimi nakwambia leo, unataka 2027 urudie kitu yako rais. Tunataka utufanyie kazi ile yenye inaonekana, ile yenye mwananchi wa kawaida atafurahi nayo. Na mimi nasema nikisikia uchungu sana kama kampuni zetu zenye tulipigania, wa mababu zetu walipigania, unaziangusha na unatoa sukari nchi za nje. Mbona unafanya hivyo? Unatuua, unatusaidia? Na mimi nimesema leo kama Mike kijana mdogo, na hii jambo nataka niwaambie wananchi wote wa Kenya, na nimesema leo, chagua kiongozi yenye atafanya kazi. Wacha kuchagua kiongozi juu anakuwa na pesa. Chagua kiongozi na kazi yenye atafanya. Na asanteni sana wanabunge, Mungu awabariki.
Kwa kunipa hii nafasi ili nizungumze kwenye hoja zilizo. Kwanza kabisa ningeshukuru hii bunge kwa kuleta hizo hoja. Hoja mimi naenda kuyazungumzia ni hoja pale ile ya mwisho ambapo ilikuwa inafafanua hii chama chetu cha UDA imeshika mzizi pale mashinani. Haswa mimi nakubaliana na hiyo hoja. Ukiangalia pale slogan yetu ni bottom up economic revolution. Bottom up economic revolution imeshika mwananchi mdogo pale, mimi na wewe, ambapo ako hapa. Haswa ukiangalia hizi uchaguzi ambazo zimefanyika hivi juzi juzi, ni dhihirisho tosha hii ushindi tutaibuka bila wasiwasi na ile margin kubwa kabisa. Mimi kama mjumbe kutoka pale Kisumu, pale Kondele, watu wa Kondele wameleta salamu zenu katika bunge la Jacaranda, mmepokea? Kwa hivyo pale tukiwa pale Kisumu, bottom up economic revolution at least imekita mzizi. So kwangu mimi nikizungumzia kwa hoja kwa wabunge wetu, haswa ile timu ya Sifuna. Hii timu ya Sifuna nataka ni advice kwa kitu moja.
Wawachana hii siasa tunaita political demagogue. Political demagogue, it will not take them anywhere.
Kwa Kiswahili.
Because hawana ile wanaweza ita ile inaguza mwana youth, mimi na wewe. Ukiangalia hizo msafara zao, mimi mwana youth tunaandama kwa mashida tofauti tofauti sana, haswa ajira, haswa masomo, haswa jinsi unaweza kuendeleza maisha yako kama wewe mwana youth. Na ukiangalia Sifuna anazungumza sisi. Kama wewe ni sisi, mbona ujitambulishe na tunakujua? Unajitambulisha ya nini? So kwa hivyo nataka ni advise Sifuna, wachana hii political adolescence. Hii political adolescence haitapeleka mahali. Mimi kama mjumbe hapa Jacaranda, mimi ni member wa Jacaranda. Nataka niwapashe hii ujumbe. Sisi tumeamua kwa kauli moja. Hii maneno ya sijui one term, sijui nikimalizia, mi naomba kila vijana mwenye ako hapa, this time round tusibahatishe, tusikorogwe. So kwa hayo machache nimeshukuru Bwana Spika.
Thank you very much. Tulia, tulia.
Mr. Speaker, naingia kwa mada. Mada zinataka kuongelea hapa ni mada kidogo kidogo, Speaker. Kama hii inauliza ya kwamba wabunge ya kwamba kuna zile factory zetu zenye hazifanyi kazi na wabunge hawezi nini, Mr. Speaker. Hii ndio mada nataka kuongelea, na hii ya kuuliza kwamba nani atatoa Ruto. Hizi tu. Kwa hivyo chukua tu hii. Hiyo mada ya wabunge, Mr. Speaker, mimi nataka nikuwe very clear. Na ndio kwa maana mimi nawaambiaga hii Kenya, uongozi ya Nilote ni mzuri kushinda ya Bantu. Wakati Moi alikuwa president, Moi ni Nilote. Wakati Moi alikuwa president, kampuni zote za kusiaga majani chai pale Western zote zilikuwa zinafanya kazi. Mpaka ukilikuwa ukienda Western ulikuwa unapata kwa barabara miwa zimemwagika. Wanaume walikuwa waendi shule, walikuwa wanasanya hiyo miwa wanapeleka kwa factory wanapata pesa. Ukiangalia vijana wenye walizaliwa hiyo enzi, ukina Nuru Okanga hawakusoma juu ya hiyo. Mr. Speaker. Mr. Speaker, hiyo wakati pesa ilikuwa kwa wakati wa Nilote. Mr. Speaker, Bantu akaingia, huyu Kibaki. Bantu kuingia kwa kiti, ndio tukaona Mumias ikaanguka, na tukaona Mumias sukari inatolewa Uganda inawekwa kwa paketi ya Mumias hapa Kenya, kwa sababu huyu Mkikuyu ni mfanyibiashara. Mfanyibiashara anataka kitu cheap, anaendea sukari cheap Uganda, anakuja na pack kwa Mumias nini packet ya Mumias anauza at a cheap price. Lakini Moi alikuwa anasiaga miwa hapa, Waluo walikuwa wanalima miwa. Sasa hii wale wote wenye walikuwa wanalima miwa ndio hawa wametoroka nyumbani, wamekuja hapa, Mr. Speaker. And that's why nawaambia uongozi ya Nilote ni mzuri, msupport Nilote, msupport Ruto 2027. Mr. Speaker, tukatoka hapo tukakuja kwa Uhuru Kenyatta, Bantu. Uhuru Kenyatta tukaona gari hii manyanga hii inabeba watu ikipeleka town, imekwama kwa petrol station, mafuta hakuna. Tukiuliza tunaambiwa vita iko Ukraine. Hiyo ni Bantu. Nataka tu msikie. Ndio tukaona unga iko kwa supermarket. Unga moja ni 205 na unaambiwa buy one only. Ulikuwa unatafuta rafiki ndio uende ufanye shopping ya unga supermarket. Hiyo ni Bantu. Nilote akaingia, William Samoei Ruto Odhiambo. Saa hii unga imetoka kwa 205. Saa hii unga imeletwa, kuna unga ya maskini hii ya 95, hii na 95 bob, hii yenye watu wenye walichagua Ruto wanakula hiyo, watu wa mlima. Hii watu wa koti kubwa, hii unga ya nguruwe iko ya 95. Mr. Speaker, wenye wanafaa kulia bei ya unga hii Kenya ni Wajaluo, kwa sababu sisi tunakula hostel na tunakula kwa fagara, na moja ni 350 ni tatu tulii. Lakini hao wenye walichagua Ruto wanakula unga ya nguruwe ya 95 na ndio wanalia Ngai mwathani, Ngai mwathani, hao ndio wanalia.
Order, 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 order. Order, nataka mmoja order.
Order, please. Aya, you have a question? Order, order, order.
Najua Mr.
Order.
Speaker, mimi nakuanga offended sana hapa na nimeshindwa kuvumilia tena. Mimi siwezi kaa kwa hii bunge unaita watu wa mlima ati wanakula chakula ya nguruwe, Mr. Speaker. Na wewe umekaa tu hapa, wewe umekaa hapa ati wewe ni speaker bado unacheka. So meaning unakuja kudhalilisha watu 8, watu 42.8 million wa hii mlima hapa, unakuja kuwadhalilisha. Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, kama utako nini hapa, huyu jamaa mimi nitampeleka kwa NCIC kwa sababu pia walikuwa hapo wakasema tuache ukabila hapa. So mimi nikiitwa nguruwe, Mr. Speaker, na mimi si nguruwe.
Mr. Speaker, nime withdraw kuita mtu nguruwe. Lakini kusema tu kweli, unga chipi inakuanga ya nini? Nyinyi ndio mmesema, si mimi. Nyinyi ndio mmesema. Mr. Speaker, ukiangalia mwenye ananiuliza hiyo swali, huyu ni mtu anaweza nunua kafagara kweli, Mr. Speaker? Anaweza? Si ananunua hiyo ya nguruwe? Sasa nikisema hivyo ati ni mbaya. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie, saa hii William Samoei Ruto amerahisisha maneno. Wenye wanafaa kulia mambo ya uchumi ni Wajaluo. Na tuli. Mr. Speaker, mada ingine nataka kuongelea ni mada ambayo inasema ati nani anatoa Ruto. Mr. Speaker, hii Kenya saa hii, kwa sababu gani mimi na support serikali yenye sikuchagua ni kitu moja. Mr. Speaker, hiyo miaka yote hao watu wa Mlima Kenya wametuvutia chini sana na wametufinyilia. Saa hii mimi kama Mjaluo niko na uhuru. Na si Wajaluo si ni werevu wenye wako hapa, ni werevu sana. Umeona venye raundi tumejipanga, tumebeba double chance. Kuna wenye tumetuma, kuna wezi tumetuma, waizi waende washike Sifuna na wakina Rigathi Gachagua na wakina Fred Matiang'i, wawadanganye wako na wao. Fred Matiang'i na Rigathi Gachagua wakishinda, Wajaluo tuko kwa serikali, wakina Babu Owino, wakina Riati Bim, wakina Songa Songa na Kenyatta na hawa hii Yesu lawyer hii pastor mwenye amefukuzwa kula sadaka. Hao tumetuma washike Rigathi Gachagua. Pia sisi, Mr. Speaker, raundi tumejipanga. Sisi hata sasa nikipiga TikTok hapa, mimi hata nikipiga TikTok hapa sasa hivi, Mr. Speaker, ikifika usiku saa 3 napigia John Mbadi. Namuuliza ushuru ya Wakikuyu imefika ngapi? Ananiambia kwa sababu pesa sasa inalala kwetu. Kwa hivyo sasa hakuna Mjaluo hana kazi. Hata kama uko hapa na unajua tu kufunga waya, enda Siaya kazi iko huko. Nani anapea watu kazi? Opiyo Wandayi. Saa hii stima inawaka Nyanza mpaka ndani ya mahindi. Wewe bado umekaa hapa unasema one term. One term ya mama yako. Mimi nataka kusema sijatusi mtu.
Order, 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 order. Order. Order, order, order.
Speaker, sija mention jina ya mtu.
Order, order, order. Huja mention but order, order members, order.
Yes.
Umejua kila mtu akona haki ya kusupport kila mahali. So wacha kutusi mtu kama hujasema tusi mtu, lakini wacha kuongea mambo ya madharau.
Yes. Sawa.
Ongea vitu ambayo ina make sense.
Mimi nataka kusema hivi.
Summarize.
Hao wenye wanatuambia one term, end game yenu ni wapi? Mnataka kutuambia tena si kama Wajaluo twende tupigie tena wenye wamekuwa wakituzuia kuingia kwa serikali. Mimi nilisema round hii si anaenda kupigia Ruto, ninampenda sana. Mimi hakuna kitu Ruto amenifanyia inaweza mpenda. Hakuna. Mimi naenda kupigia Ruto kuzuia wenye wamekuanga wakinizuia nisiingie kwa serikali. Na ninawajua ni watu wa koti kubwa hapa. Na ndio kwa maana ninamalizia nikisema raundi William Samoei Ruto tunaenda kumtangaza Migingo Island. Kama hujui kuswim usikuje kwetu. Ukisema tu Gai Mwadhani kwa maji. Gai Mwadhani kwa maji. Speaker, nimemalizia.